Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nyimbo ya Zuchu kupigwa katika mkutano wa CCM imetafsiriwa kama ni hatua kubwa sana ambayo imeipiga Zuchu kiasi kwamba mpaka viongozi wa CCM wameweza kumkubali na kuiamini nyimbo yake, na kiukweli ni nzuri, na ndio maana pia imepata nafasi ya kupigwa katika mkutano huo wa CCM ambao pia umehudhuriwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Of course Zuchu pia amefurahi sana na hakusita kushare na sisi furaha yake katika ukurasa wake wa Instagram. Aliposti kwa siku ya juzi na aliandika maneno mengi sana yenye kuonyesha furaha isiyokuwa na kipimo. Sasa pia bosi wake naye bana hakubaki nyuma, naye pia ameonyesha furaha kiasi kikubwa sana na kuandika pia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini vitu ambavyo ameviandika Diamond Platnumz ndivyo ambavyo vimeleta maswali na kuzua mijadala baina ya watu, wengi wakiona kwamba huu ni uchochezi, lakini pia ni kama Diamond amepanic fulani hivi baada ya kuona hiyo ngoma imepigwa, na mimi amepanic kwa furaha, yani sio kwamba amepanic eti haijapigwa kwake, no, amepanic kwa furaha na kuona kwamba kuna watu wengine nao wamefanya kitu kama hiko na hakijafanikiwa kupata airtime kama hiyo hapo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz hakusita kushare na sisi kuhusiana na hiyo ngoma, kitu ambacho amekifanya, ameweka bonge moja la caption pale ambalo linasomeka: ila wewe official Zuchu unapendwa sana jamani, yani hujaweka hata YouTube, ila mwisho wa siku imependwa yako. Ila mwisho wa siku imependwa yako. Hakika kizuri cha jiuza. Naomba saa 12 kamili huu wimbo uwekwe YouTube ili dunia nzima isikie na kujua mazuri anayoyafanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, chama na serikali yetu. Huyo ni Diamond Platnumz aliyoandika hayo katika ukurasa wake wa Instagram. As you can see hapo bana, kuna mstari mmoja ambao nimeukandamizia nikautaja kwa herufi kubwa, huo unaosema ila mwisho wa siku imependwa yako. Kwa hivyo hapa kuna competition ambayo ipo kwa upande wake mwenyewe na serikali ya kichwa chake, ambapo pia kuna nyimbo nyingine za CCM zimeimbwa lakini pia hazijapendwa ama hazijapata airtime. Sasa hapa competition ipo kwa Harmonize ambaye naye pia amefanya ngoma ya CCM, lakini kwa bahati nzuri ama mbaya haijafanikiwa kupigwa katika mkutano huo wa CCM, na bahati nzuri pia imechaguliwa ngoma ya mwanadada Zuchu. Kwa hivyo Diamond kwa furaha bwana ameamua tu kuzungumza hayo, lakini sasa watu wakatafsiri kwa namna tofauti kidogo na kusema kwamba Diamond Platnumz anatupa hili dongo kumwelekea Harmonize ambaye nyimbo yake haijachaguliwa kuweza kupigwa katika huo mkutano wa CCM ambao pia umehudhuriwa na Mheshimiwa Rais, na ndio maana ya kusema kwamba imependwa ya Zuchu. Kwa hivyo ya Harmonize ina maana kwamba haijapendwa na imefanikiwa kupendwa ya mwanadada Zuchu. Lakini Mungu anagawa riziki kwa mafungu yake, kwa sababu tunaona last time Harmonize aliimba nyimbo mpaka Mheshimiwa Rais akampongeza na kumbariki pia na kumshauri aende akagombea ubunge huko Tandahimba, kitu ambacho pia ni baraka pamoja na bahati kwa upande wa Harmonize. Na maana nyimbo ya Harmonize Mheshimiwa Rais pia aliisikia na aliipenda, na ndio maana ya kumpatia baraka zote hizo. Lakini this time bahati imeangukia kwa Zuchu. Sasa Diamond ametafsiri tofauti kidogo na kuona kwamba bahati bana imedondokea kwa Zuchu, lakini kumbe wao wanaangalia nyimbo nzuri inayopendeza kwa CCM. Lakini kitu kikubwa ni kwamba ile nyimbo ilikuwa haipo katika platform yoyote, na hiyo ndio kitu ya ajabu. Sasa hapa watu wanahusianisha kwamba connections zimefanya kazi hapa, kwa sababu nyimbo haikuwepo YouTube, haikuwepo kwenye sehemu yoyote ile ambapo mtu anaweza kuipakua, lakini imewafikia katika kikao cha CCM. Sasa hapa huenda ikawa imetumwa direct kwa mtu ambaye yupo huko, na mwisho wa siku basi ikapigwa na Mheshimiwa Rais kuweza kuburudika nayo. Kwa hivyo ni hatua kubwa na ni kitu kizuri pia, kwa sababu nyimbo kama ni nzuri basi itampendeza mtu masikioni mwake na kuweza kuifurahia. Lakini kama nyimbo ingekuwa mbaya, sidhani kama kuna mtu ambaye angekaa kuisikiliza katika mkutano mkubwa waliohudhuria viongozi wakubwa kama ule ambapo Mheshimiwa Rais alikuwepo, makamu wake pia alikuwepo. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana, ni hatua kubwa pia kwa mtoto wa kike ambaye ni mdogo pia kama Zuchu, na ni msanii mchanga pia, lakini amefanya kitu kikubwa kweli kweli. Na mimi hata mama yake huko aliko anajivunia sasa hivi kuwa na mtoto ambaye anaamini kabisa kwamba alipo sasa hivi ni sehemu salama na anaweza kufika mbali zaidi, ukiachilia mbali tu figisu za waja ambazo wameshaanza kuzungumza maneno ambayo Amini hayafai, hasa hayafai kwa sababu Diamond Platnumz na Khadija Omar Kopa ni watu wanaoheshimiana sana. Kwa hivyo watu wanavyozungumza maneno mabaya juu ya Zuchu pamoja na Diamond, hii kitu itakuwa inamuumiza kidogo mama yake na Zuchu, Khadija Omar Kopa. Lakini wao bana wanaangalia tu maslahi yao kuzungumza vibaya kuhusu Diamond na Zuchu ili waweze kupata chochote kitu, lakini hawaangalii matokeo mengine yanayoweza kutokea kwa upande wa mzazi wa Zuchu, kitu ambacho kinakuwa sio poa. Lakini kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea kufanyika ambavyo ni vizuri, basi si vibaya kama tutampongeza Zuchu, lakini tutampongeza pia mama yake kwa sababu mama yake pia ndiye mtu ambaye ameshinikiza kwa kiasi kikubwa sana mtoto wake kuwa mwimbaji. Ukiangalia tu alikuwa anakaa na mtoto wake huku yeye anaimba, kwa hivyo amemuinspire kwa kiasi kikubwa. Lakini pia Zuchu amemkopi mama yake kwa kiasi kikubwa. Tunaona Khadija Omar Kopa alivyokuwa na busara, lakini haujawahi kusikia skendo za ajabu ajabu kwa Khadija Omar Kopa kwa kipindi kirefu, na ndivyo ilivyo kwa mwanadada Zuchu. Kwa hivyo malezi pamoja na kufuata nyayo ndio kunamfikisha hapo alipo mwanadada Zuchu. Kwa hivyo watu wanastahili kuendelea kumuunga mkono na sio tena kumtupia mawe kwa sababu ndio anaanza kuingia katika game, anahitaji watu kumsupport, anahitaji watu kumtia moyo kama mtoto wa kike aliyethubutu na kuweza kwa kiasi chake, kwa sababu pia tunaamini atakuja kupeperusha bendera, maana kama viongozi wa CCM ambao pia ni viongozi wa nchi wameamini katika uwezo wake, basi hata watu wengine wa kitaifa na kimataifa huko ni rahisi zaidi kuweza kumwamini endapo tutampatia support na kuweza kumweka katika sehemu ya juu. Ina maana sisi tukikiamini cha kwetu, basi hata watu wengine pia watakiamini kitu ambacho ni cha Tanzania hapa. Lakini kama tutaanza kukishusha na kukizungumzia vibaya sisi kwa sisi, basi hata huko nje pia hawawezi kukizungumzia vizuri. Tusiamini tu kwamba wa nje hawajui Kiswahili, kwa hivyo ni ngumu kuweza kuona mawe ambayo tunayatupa. La hasha, siku hizi kwenye Instagram bana kuna sehemu ya kutranslate. Kwa hivyo chochote unachokiandika jua tu kwamba mtu asiyejua Kiswahili akiingia Instagram atatranslate na atapata maana halisi ya kile ambacho mtu amekizungumza. Kwa hivyo kama umezungumza kitu kibaya huko kuhusiana na mtu fulani ambaye ameanza kwenda kimataifa, basi jua tu unamuharibia kwa namna moja ama nyingine, na wewe unaweza kuwa sababu mojawapo ya yeye kutofikia malengo ama kutoipeperusha bendera ya Tanzania. Na faida ambayo utakayoipata wewe hapo itakuwa ni kwako peke yako, lakini kwa Watanzania wengine utakuwa umeleta hasara pia, kwa sababu utakuwa umeishusha bendera yetu na kupandisha bendera za nchi nyingine. Back to the story bana, tunawapongeza sana Wasafi kwa kutoa mazao ambayo yamekuwa yakiendelea kila siku, japokuwa watu wa figisu figisu bana hawaishagi. Juzi kati tumesikia story kuhusiana na mtangazaji mpya huyu mwenye maneno mengi kweli kweli, Mwijaku, akizungumzia juu ya huyu Lavalava pamoja na Mbosso, akimshauri Diamond Platnumz kuwashika mkono vizuri, kwa sababu sasa hivi anaona wanapotea na wanazidi kutokomea kabisa, na anaamini wanakuja kufichwa na Zuchu. Kwa hivyo Mwijaku yeye akatoa tu maoni kwamba Mondi awaangalie vizuri hawa vijana wake, kwa sababu sasa hivi hawaeleweki wanafanya nini, na akatumia msemo ambao kidogo unaleta shida ama tashtiti kwamba hawapo duniani hawapo ahera, kwa hivyo wanachokifanya hakijulikani. Hayo ni maoni yake Mwijaku ambaye watu wamembatiza jina la msemaji wa Instagram kwa sababu kila kitu amekuwa akikijua yeye, kila kitu anataka kuzungumza yeye. Kwa hivyo watu wakambatiza hilo jina la msemaji wa Instagram, maana amekuwa akizungumza kila kitu na mwisho wa siku vinakuja kumgharimu, kama alivyomzungumzia vibaya Tanasha, halafu mwisho wa siku Tanasha kamaindi na kutaka kufuata sheria, lakini Mwijaku akamua kwa kuomba msamaha, lakini Tanasha naye hakujibu chochote mpaka leo hii. Sasa hatujui kama ametia kapuni, amesamehe au atakuja kuendelea, atakuja kuifufua tena hii kesi ya kudhalilishwa, kwa sababu Mwijaku alikuwa anang'ang'ania kwamba mtoto ni wa kwake na nini, akiwa hajui kitu anachokifanya ni kibaya na kina madhara, kwa sababu yeye tayari ni mtu ambaye anajulikana. Kwa hivyo chochote atakachokizungumza lazima kitawafikia watu wengi kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo itakuwa ni kama kumdhalilisha Tanasha na kumfanya kwamba kama alichepuka naye, kitu ambacho sio kizuri, na yeye kitampatia umaarufu zaidi, lakini kwa Tanasha kitamchafulia image pamoja na jina lake. Kwa hivyo Tanasha baada ya kupokea ushauri kutoka kwa mwanadada Ray C akaona sio mbaya basi kama ataamua kwenda kufungua kesi, ataamua kutafuta wanasheria. Lakini Mwijaku baada ya kusikia hayo akatetemeka mpaka ukope na kwenda kwenye vyombo vya habari kuomba msamaha, sio kumwendea direct Yeye akaenda kwenye vyombo vya habari na kuomba msamaha, na Tanasha kwa busara zake amekaa kimya mpaka leo hii. Hatujui ni nini hasa ambacho anakifikiria katika akili yake mpaka leo. Kwa hivyo tunaomba tu jamani wa Tanzania, tunajua wengi wenu hii ndo kazi yenu inawaingizia kipato, lakini tujaribu kidogo kuangalia na utu wa wenzetu. Tusitoe tu kashfa na maneno ili mradi tupate followers, tupate viewers, tupate watu, tupate hela. Sio kitu kizuri jamani. Kwa hivyo hapa heshima ikifuata mkondo wake basi tutaenda vizuri. Na hayo ndio waliojiri bana katika headlines za huko Instagram, na nilokusogezea huu dambu dambu. Mimi naitwa Angel V, ni follow hivyo katika ukurasa wangu wa Instagram kama angel__v. So till next time, nikutakie siku njema.